Hello, jambo na karibu sana tena sana kwa mara nyingine kwenye channel yako bora sana, channel ya BeaTV, channel ambayo inakupa updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hapa ndipo sehemu sahihi ya kupata updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani, tetesi za usajili ambazo zina uhakika, ambazo zina ukweli ndani yake. Mtazamaji wetu wa BeaTV, kabla yote usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwepo Instagram, Facebook, Twitter au X kwa jina la Beatus Emmanuel _TZ. Lakini pia usiache kusubscribe, kulike, kushare pia na comment kwenye channel yetu bora sana ya BeaTV ili uweze kuwa wa kwanza kupata update na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Bwana, moja ya updates kubwa kwelikweli ni moja ya ujumbe ambao wameweza kuutuma wachezaji hao watatu wa kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, Dickson Job, Maxi Mpia Nzengeli na Pacome Zouzoua. Kama tunavyojua kwamba Pacome Zouzoua, Dickson Job lakini pia na Maxi Mpia Nzengeli wa mkataba wao au mikataba yao inamalizika mwishoni mwa msimu huu. Na ni ujumbe gani ambao wameweza kuutuma katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans au kwa mashabiki wa wanachama pamoja na wapenzi wa mpira wa miguu Tanzania, au sio bwana? Dickson Job, nikwambie tu kwamba Dickson Job amewekewa mkataba na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, na mchezaji huyo ameweza kusema kwamba chaguo lake nambari moja licha ya mkataba wake kumalizika mwishoni mwa msimu huu ni kuendelea kubaki katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, na ameweza kusema kwamba yupo tayari kusaini mkataba mpya kweli kweli. Na nikwambie tu kwamba tayari Maxi Mpia Nzengeli, mwamba kutoka Kindu, Mbappe wa Kindu, tayari amesaini yeye mkataba wa miaka miwili wa kuendelea kubaki katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Na ujumbe ambao umeweza kutuma kwa mashabiki wanachama wa Dar es Salaam Young Africans, amesema kwamba tutaendelea kuwa wote kwa misimu miwili mbele. Moja ya ujumbe ambao umeweza kuutuma. Na baada ya Young Africans kumalizana na Maxi Mpia Nzengeli, sasa kituo kinachofuata ni kwa mwamba ambaye anaitwa Dickson Job, the Shark Big Bend Defender BBD, kuendelea kuhakikisha anaendelea kubaki katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Na chaguo lake nambari moja, na ameweza kuzungumza kwamba mmoja wa watu ambao yupo tayari kuingia mezani, moja klabu ambayo nambari moja kuingia mezani ni Young Africans. Hivyo tayari mpaka hivi sasa ni asilimia 95 ya mchezaji huyo kuendelea kubaki katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kwa misimu mingine miwili, kwa taarifa ambazo zimeweza kunifikia hivi sasa baada ya kumalizana na Maxi Mpia Nzengeli. Lakini pia sio mwingine tu, sio Maxi Mpia Nzengeli au na Dickson Job, bali Pacome Zouzoua naye mkataba wake ulikuwa unamalizika mwishoni mwa msimu huu, na vilabu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania vilikuwa vikitajwa kuiwinda au kutaka kunasa saini yake, lakini mambo yameenda ndivyo sivyo, mambo yameenda shabarabagala. Mwamba huyo Pacome Zouzoua ameamua sasa kuendelea kubaki katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Na moja ya maneno ambayo aliweza kuyazungumza kocha wa zamani wa ASEC Mimosas ambaye amemfundisha Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki Yao Yao Kouassi Jeshi, ameweza kusema kwamba kiwango ambacho alikuwa anakionyesha Pacome Zouzoua kwa misimu miwili, amesema ni kiwango kidogo sana kwa kile kiwango ambacho alikuwa anakionyesha katika kikosi cha ASEC Mimosas. Ameweza kusema kwamba uwepo wa Stephane Aziz Ki ulikuwa unadhoofisha kiwango cha Pacome Zouzoua kwa sababu mchezaji huyo alikuwa anacheza nambari 10, ni mzuri sana akicheza namba 10, yani mchezaji ni mzuri sana akiwa anacheza namba 10. Hivyo ameweza kuzungumza na kusema kwamba kuondoka kwa Stephane Aziz Ki katika kikosi cha wananchi Young Africans ni kuongezeka mara mbili ya kiwango ambacho alikuwa nacho Pacome Zouzoua, mwamba ambaye alikuwa anakipiga kunako kikosi cha ASEC Mimosas kabla ya kutua katika kikosi cha wananchi Young Africans. Na hayo ni maneno ambayo aliweza kuyazungumza kocha wake wa zamani na kusema kwamba msimu ujao 2025-26 ataonyesha kiwango zaidi ya kile ambacho alikuwa anakionyesha zaidi ya kwenye misimu miwili, msimu wa 2024-25 lakini pia msimu wa 2023-2024. Tayari wachezaji hao watatu wanaenda kwa mmoja wapo ameongeza mkataba na wengine tayari wapo mbioni kuongeza Mkataba na Young Africans, matarajio yao ni kuhakikisha wanaongezea mkataba wale wachezaji wao wa muhimu ili waendelee kuwa nao na hawataki kuachana na mchezaji yoyote yule kuelekea msimu mpya 2025 2026. Mwamba kutoka Ivory Coast Pacome Zouzoua Professor, unaweza kumuita Zidane, tayari kuongeza au tayari mbioni kuongeza mkataba mpya, au sio bwana? Mtazamaji wetu wa BeaTV, hizo ndizo habari ambazo zimeweza kutufikia hivi sasa kutoka katika kikosi cha wananchi Young Africans au kutoka katika uongozi wa Young Africans kwamba tayari wachezaji hao wapo mbioni kuongezewa mkataba na kuendelea kubaki katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Mtazamaji wetu wa BeaTV, usiache kuendelea kutufuatilia mitandao yetu kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwepo Instagram, Facebook, Twitter au X kwa jina la Beatus Emmanuel_TZ. Lakini pia usiache kusubscribe, kushare pia na comment, kwa sababu hapa ndipo sehemu sahihi ya kupata updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani, tesi za usajili kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni BeaTV. Bye bye.